Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma alkafirin, ay la yurshiduhum, hawaongozi makafiri, ila tariqi saada, kufuata njia itakayowapa utukufu katika dunia, itawapa utukufu huo akhera tunakokwenda. Kinyume na waumini, katika surati Yunus Allah mtukufu anatangaza, innal ladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mwenyezi Mungu Mola wao anawaelekeza katika njia za mafanikio yao duniani na akhera kwa sababu ya imani yao. Na ndio maana Bwana Mtume akasema, lau wallahi angeliiba Fatima nisingeliangalia kuwa ni bintu Muhammadi, laqata'tu yadaha, ningelikata mkono wake. Sikati mkono kama wa Fatima binti Rasulillah, nakata mkono. Sheria ya Mungu inatangaza asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke kateni mikono yao. Mimi simkati Fatima binti Rasulillah, namkata mwizi. Upo eh? Haya maneno matamu, lakini haya maneno magumu. Mmefahamu eh? Time. Aya inaendelea, ya ayyuhalladhina amanu. Allah anazungumza tena na waumini kama alivyotwambia Ibnu Mas'udi. Aya kama hizi Allah anakutaka utege sikio lako kwa makini. Ndani ya aya kama hii kuna mambo mawili yatatokea. Moja, kuamrishwa jambo la kheri ili ulifanye upate faida zake. Pili, kukatazwa jambo la maasi ili uliepuke uepuke hasara zake. Ndiyo Mwenyezi Mungu anarudi tena kwa wito wa kuwaita waumini, waumini ambao mara zote wanapoitwa na Mola wao humsikiliza, wanapoamrishwa na Mola wao hutekeleza, wanapokatazwa na Mola wao hukatazika. Ya ayyuhalladhina amanu malakum, mna nini? Mmefikwa na nini? Mna kikwazo gani? Kuna jambo gani? Malakum idha qila lakum, panaposemwa kuambiwa nyinyi, infiru fi sabilillahi, tokeni kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaqaltum ila al-ardi, mnafanya uzito kutoka katika ardhi, mnaona tabu kwenda vitani. Mmefikwa na nini? Kuna uzito gani? Mmepata habari gani? Anawauliza Mwenyezi Mungu waumini. Hii ni amri ya Allah, na amri ya Allah waumini hawawi tena na gatigati. Ndiyo anawauliza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, malakum, mna nini? Mmefikwa na nini? Mna tatizo gani? Idha qila lakum mfiru, pale mnapoambiwa tokeni kwa ajili ya kwenda kupambana na makafiri, fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, nyinyi mnafanya uzito, hamtaki kutoka. Allah anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa jihadi, lakini vita siyo jambo linalopendeza kwenu. Wa asa an takrahu shay'a, lakini musiwe na wasiwasi, bila shaka mnaweza mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, jambo lenyewe likawa lina kheri kwenu.
Wakati mwingine hata haya mambo yetu ya kidunia tunaweza tukachukia jambo au tunaweza tukamchukia mtu, kumbe huyo mtu tunayemchukia Mwenyezi Mungu ndiyo kaweka kheri hapo, lakini si hatujui. Ushafahamu eh? Hatujui. Ni bora mtu kumwambia Allah, ya Rabbi, sisi kama wanadamu umetuwekea uongozi katika dunia, lazima tuongozane. Mimi hapa sitaki buluu, sitaki nyekundu, sitaki nyeusi, niongoze ya Allah. Ni nani anayeweza kututumikia kwa uadilifu ambaye wewe unamridhia? Toka na mguu huo. Tumefahamiana. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun. Ndio hivyo eh? Haya ni maneno ya Allah. Jambo lolote lile mkabidhi Allah subhana, yeye ndio anayejua kwenye kheri zako, yeye ndio anayejua kwenye shari zako. Usichukue maamuzi wewe kwa maneno ya mtu ya mdomoni. Upo Tayib. Sasa Mungu anauliza hilo, thaqaltum ila al-ardi, mnafanya uzito, hamtaki kutoka kwa ajili ya kwenda katika jihadi. Anauliza Mwenyezi Mungu, aradhitum bilhayati dunya minal akhirah, je, mmefika mahala mmesharidhika na maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera? Mnaona kwamba bora starehe zenu muzimalizie hapa duniani, ndio mna wasiwasi mkenda vitani mtakufa. Aradhitum bilhayati dunya, hilo ni suala. Je, mmeridhika na maisha haya ya dunia? Mnaona mshafika? Mnaona hapa ndiyo mahala pa kuenjoy? Bilhayati dunya minal akhira. Allah anasema kama mmeridhika kwa hilo, ukweli hamujui. Allah anasema fama mataul hayati dunya, hazikuwa hizi starehe za dunia, mahama kana, vyovyote zitakavyokuwa, fil akhirati, kulinganisha na starehe na neema na maisha na uhai wa huko akhera tunakokwenda, illa qalilun, hizi starehe za dunia si lolote, si chochote, si lolote, si chochote. Maneno haya anayasema Allah tabaraka wa taala, aliyeiumba dunia na akhera, aliyetuumba sisi, aliyetuweka katika dunia. Anayasema maneno haya kupitia katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho aya ya pili katika sura ya pili anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hichi yaliyomo ndani yake hakuna hata moja ambalo linafaa kufanyiwa wasiwasi na shaka. Hudan lilmuttaqin, kitabu hichi Mungu amekileta kiwaongoze wacha Mungu. Wacha Mungu manhum alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Allah anatangaza ulaika ala hudan, hao ndio wanatembea katika sayari ya uongofu. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hutaki kufanikiwa? Taib. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wallahi ma fi dunya fil akhirati, hivi vilivyo katika dunia Kulinganisha na neema za akhera, illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, isipokuwa ni kama mmoja wenu anapotia kidole katika mto au katika bahari. We sema hata katika chupa ya chai, sema hata katika kikombe, ukatia kidole ndani ya kile kikombe, thumma yarfauha, kisha akakinyanyua kile kidole, faliyandhur bima yarjiu, aangalie hichi kidole kinatoka na nini katika maji yaliyokuwemo ndani ya kikombe, seuze yaliyokuwemo ndani ya kisima, seuze yaliyokuwemo ndani ya mto, seuze yaliyokuwemo ndani ya bahari. Hebu nenda Malindi ukatie kidole chako, alafu utoe uiangalie bahari ya Malindi imepungua kwa kiasi gani. Basi dunia na neema zilizomo kulinganisha na akhera ni kama ule umajimaji unaotoka katika kidole au unaopatikana katika kidole baada ya kukitoa katika bahari au mto, ndio sawa sawa na neema za akhera kulinganisha na neema za dunia. Sawa. Bal tuuthiruna alhayata ad-dunya, lakini pamoja na yote bado watu sote tumezama kuipa kipaumbele dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhira ni bora na maisha na starehe zake ni endelevu. Umewaona matajiri wangapi walikuwa wanakula mapema, sasa hivi tushawazika eh? Hata kama makaburi yao yametiwa tarazo, sanduku lao la jeneza la milioni 50, lakini wamekufa hawajafa. Wamekufa hawajafa? Wamekufa. Nchi ilikuwa ikisimama wanapokuja wao, nchi ilikuwa inangoja michango yao, fulani atachangia kiasi gani? Mimi nitachangia bilioni 2, mimi nitachangia bilioni 5 kwa ajili ya shule hapa kwetu. Hao walikuwepo, lakini leo wako wapi? Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, kila mlicho nacho kitatoweka, na wewe mwenyewe mwenye hivyo ulivyo na utatoweka. Ajabu kubwa, watu kila siku hufanya mipango ya kuiba tu. Kila kampuni ikiona watu wanaiba tu, ubora kampuni unashindwa kujenga vitu katika ubora wake. Huyu katia shilingi 10 yake, huyu kachukua 20 yake, huyu kachukua 30 yake. E jamani, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Kuna safari, ibeni leo, fanyeni mipango yenu leo, lakini wallahi thumma wallahi tutakutana katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Haki zetu mtaturejeshea. Leo tuoneni kama hatuna akili, tuoneni tunasema kama tuna njaa, lakini wallahi siku hiyo hata rushwa ya kutuhonga mtakuwa hatuna. Hamna rushwa ya kutuhonga, lakini muelewe siku hiyo mutabeba mizigo yetu. Tena siku hiyo tutashangilia, kwa nini mulituibia kidogo? Siku hiyo tutafurahi hasa, kwa nini mulituibia kidogo? Tunasikitika, mungetuibia sana, mkatupa nafasi si ya kwenda zetu peponi. Ibeni. Taib, aradhitum bilhayati dunya, Mungu anawauliza, tuseme kuiba huko ndio mmeridhika na haya maisha ya dunia, minal akhira, kuliko akhira. Ay aradhitum binaimi dunya wa mataiha alfani, na starehe zake zenye mwisho, badalu naimi lakhira, mnaziacha neema za akhira, wa thawabuha albaqi, na thawabu na malipo yake yenye kusalia. Nyie mnaiangalia dunia. Allahu akbar. Haya maneno Mwenyezi Mungu akiuliza hivyo, Maana yake anatutaka tusiangalie dunia, wala hapa si mahala pa mtu kushughulika. Hata hivyo, hapa fanya ibada zako, muombe Mola wako akupe riziki za halali, wende zako ukakutane naye Allah ukiwa salama bwana. Lakini wallahi kama unaiba, nenda ukahiji, utapata jina la Alhaji, lakini mbele za Mungu we la labbaika wala saadaika. Kama unaiba, nenda ukaswali, utaambiwa unaingia msikitini, lakini mbele za Allah wewe swala yako Mungu haikubali. Wewe waftarishe watu, walishize watu, wape nguo watu, lakini kumbe zinatokana na uchumi wa haramu. Wallahi mbele za Mungu huandikiwi kama umetoa sadaka, umemfutarisha mtu yoyote. Elewa hilo. Kama hujalielewa, elewa hilo. Popote ulipo lielewe hilo, kwa nafasi yoyote uliopo lielewe hilo, usiiangalie nafasi yako. Tulisema siku moja Musa alipofika katika ile jabali Turi Sainaa, jambo la kwanza aliambiwa innani ana Allah. Elewa sasa unataka kuzungumza na mimi Allah, lakini kabla hujazungumza na mimi, fakhla'na alaika, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Na hapa tushazungumza, hata kama wewe baba uko katika kitengo chochote kile kikubwa, ukifika pale mlangoni, kitengo chako acha pale mlangoni, ingia humu umsikilize Mungu wako anataka kukwambia nini. Humu usiingie na ujeshi wako. Hapa Mungu azungumzi na wanajeshi, hapa Mungu anazungumza na wewe kama kiumbe wake. Nafasi yako yoyote, kama ukatibu mkuu, kama uwaziri, kama umkurugenzi, kama umbeba mawe, kama vyovyote utakavyokuwa, fakhla'ana alaika, vua viatu vyako kule nje, innaka bilwadi lmuqaddasi tuwa, uko katika jangwa takatifu. Fastami' lima yuha wa ana ikhtartuka fastami' lima umeteuliwa na Mungu wewe, umetoka daraja bovu umekuja hapa, basi Mwenyezi Mungu amekuteua. Sikiliza haya anayokwambia Mungu, uondoke nayo ukaishi nayo. Usishughulike na nafasi yako. Wangapi walikuwa hapo? Hata mimi nilikuwa katika nafasi hiyo, nimestaafu. Nifahamu. Tayib, anasema fama mataul hayati dunya, hazikuwa hizi starehe za uhai wa kilimwengu, hazikuwa neema hizi za kidunia, fil akhirati, kulinganisha na akhira, illa qalilun, isipokuwa ni starehe chache kabisa, hazina muda, zitaondoka. Mwenyezi Mungu Subhana hapa alikuwa anawahimiza waumini wasibweteke, wasione tabu kwenda vitani. Basi vile vile kwa amri yoyote waumini wasiwe wazito kuitekeleza, kwani kutekeleza amri hiyo ndiko kutakakowapa neema za akhera. Tunakwenda pamoja eh? Illa tamfiru, kama hamkutoka pale mnapotakiwa mutoke kwenda vitani, amri imekuja, nendeni katika jihadi. Amri imekuja, fanyeni jambo fulani. Illa tamfiru, kama hamkutoka kutekeleza amri hiyo, yuadhibukum adhaban alima, Mwenyezi Mungu hatowaacha salama, atawaadhibu adhabu yenye kuumiza. Mungu hatoi amri yake alafu ikakosa kutekelezwa, alafu ikawa ndio basi, haiwi hivyo. Umefahamu? Hata mwalimu skuli hawezi kutoa kazi akawapa wanafunzi alafu wanafunzi wakacheza cheza wasiifanye ile kazi. Mwalimu anayetaka mafanikio ya wanafunzi wake alafu awanyamazie, lazima awatandike bakora. Umefahamu?
Na juzi moja alhamdulillah, nilifurahi kidogo, nilifurahi, nilimsikia mama anatoa historia yake, akasema yeye baba yake alikuwa mwalimu, sasa na yeye alikuwa anasoma skuli hiyo. Kwa hivyo ikiwa yeye amekosea au amekosea wanafunzi mule darasani, alikuwa kwanza anainushwa yeye, anatandikwa. Shafahamu? Alafu anawauliza wanafunzi, mmemuona huyu niliyomtandika nani? Simtaji jina kwa heshima, eh? Nasema alisema mama. Umefahamu? Mmemuona huyu nani huyu? Wanamtaja fulani binti fulani. Kwangu mimi nani huyu? Mwanao huyo. Mmeona nilivyomfanya mwanangu? Maana kigezo ilikuwa kinaanza kwa mtoto wake. Ebu angalia malezi yale, mama yamemfikisha wapi? Hayajamfikisha mahala pazuri. Ingelikuwa mzee amembeba mtoto wake kama yai, je, angelifika alipofika? Alafu la kushangaza, unakuja kumsikia watu wengine wanakuja kusema mtoto asitandikwe. Ha, mama huyu katoa histori hivi watoto watandikwe, kwa sababu yeye katandikwa. Umefahamu? Lazima mwanafunzi amuheshimu mwalimu, ndivyo. Sio mwalimu anaandika ubaoni, wewe huku anachora katuni au ana simu yake anarusha message kwa mpenzi wake. Haiwezekani, haiwezi kukua elimu hapo. Ndio leo mtu mpaka anaambiwa yuko form 2 hajui kusoma hata jina la babu yake. Lakini wazee wetu hao akina mama walipofika darasa la 4 ana elimu kubwa, na hicho Kiingereza kinachoonekana ndio kama cha kuendea peponi kashakijua. Umefahamu eh? Lakini leo mpaka form 4 anamaliza, wanafunzi 90% hawajui kuzungumza Kiingereza. Si kweli? Basi Mwenyezi Mungu anasema illa tamfiru, kama hamkutoka kutekeleza amri za Allah, yuadhibukum, Mungu atawaadhibu adhaban alima, atawaadhibu adhabu kali yenye kuumiza, hatowaacha Mwenyezi Mungu. Ai illa takharuju ila aljihadi maa rasulillahi yuadhibukumullahu adhaban aliman mujian bisti ila aduwi alaikum. Anasema adhabu moja, wanawazuoni wanasema ni kwamba Mungu atawasalitisha maadui waje kuwatesa na kuwakalia juu. Hii ni adhabu moja, eh? Waislamu wasipotekeleza amri za Allah, moja ya amri ya Allah ni kuwaleta maadui makafiri wakakaa juu ya Waislamu wakawachezesha makida makida. Je, Waislamu hatuchezeshwi makida makida? Tuwe wa kweli tu. Tuna nafasi gani Waislamu zaidi ya kuvaa kanzu zetu? Hata hiyo dini yenyewe inapangwa na watu siku hizi, mpaka masomo ya dini ya Kiislamu yakitaka kwenda katika elimu za sekula yatengenezwe na watu. Nani kawapa mamlaka hayo? Unafahamu?